Mfalme, naomba unitumie kama chombo kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tunaweza kaa. Tunawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Mchana mwema ambao Bwana ametupa. Nashukuru kwa ajili ya nafasi ambayo mchungaji amenipa, na ningeomba nilete ujumbe siku ya leo na niwakaribishe watazamaji wetu wa YouTube kwa neno la leo, ambapo Bwana anasema tufanye uamuzi ulio na roho. Tufanye uamuzi ulio na roho ama make a spiritual decision. Ndani ya kitabu cha Wafalme ambapo tumesoma ni kifungu ambacho tunakijua, tunakifahamu. Wakati Elijah ama Elijah alitaka ijulikane katika Israeli ya kwamba Mungu wake ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa peke yake. Maana Ahabu alikuwa ameungana na Yezebeli, wakawa Yezebeli ambaye alikuwa anaabudu Baali na akafanya nchi iabudu Baali. Biblia inasema ya kwamba ambapo tumetangulia kusoma, Eliya alikuwa amepatana na mtu wa Mungu ama mfalme King Ahabu, na Ahabu akamuuliza, wewe mtesa Israeli? Lakini Eliya alimwambia, si mimi ninaowatesa, ila ni wewe na familia ya babako. Na Eliya akamwambia, na ijulikane leo ya kwamba Mungu wangu ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa. Wakati huu Baali ni 400, prophets of Baali ni 450, Elijah ndiye amebaki peke yake. Lakini alihitaji ijulikane katika Israeli Mungu wake ndiye anayestahili kuabudiwa pekee. Na ukishuka Biblia inasema pia akawaambia, toeni ng'ombe wawili, mjichagulie mmoja na mwingine nitachukua, twende tukafanyie Bwana sadaka ya kuteketezwa katika mlima wa Karmeli. Na Ahabu akachukua miungu ya Baali ama prophets wa Baali, wakaenda mlimani na wakafanya vile Elijah alivyowaamuru wafanye. Biblia inasema ya kwamba walichinja, wakatengeneza madhabahu na wakaomba Mungu wao ili ateketeze ile sadaka ama ashushe moto uteketeze ile sadaka mpaka adhuhuri ama mchana, na bado ikafika jioni, wakati wa sadaka ya jioni, ambapo Biblia inasema Elijah aliwauliza, Mungu wenu, ombeni Mungu wenu, maybe anaweza kuwa ameenda safari, anaweza kuwa amelala, maybe anahitaji kuamshwa. Wakafanya lile, wakajikatakata, lakini Mungu hakujibu. Na kuelezea ndio tupatane, usitoke bila kuelewa story ilikuwa ya nani. Na baada ya hayo yote ukafika wakati wa Elijah, kwa sababu Mungu wa Baali ameshindwa. Anaona kwamba hapo mstari wa 36 Elijah hakung'ang'ana sana, alimwambia Mungu, na ijulikane kana kwamba wewe ndiwe, na Mungu akatenda kama Mungu. Nilipokuwa naomba Mungu anipe ujumbe, alinileta zaidi nifunze kuhusu mambo ya kiroho, lakini nimesema make a spiritual decision. Elijah hakufanya uamuzi tu, alifanya uamuzi ulio na roho.
Biblia inasema ya kwamba Mungu in creation story aliwaambia tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Biblia yenyewe pia inasema Mungu ama Mungu ni roho. Bwana apewe sifa. Mungu ni roho, na Mungu mwenyewe alisema tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Kwa hivyo sisi Wakristo ama sisi watu wa Mungu hatufanani na Mungu wetu ile sura unaona. Katika roho ndipo tunafanana na Mungu. Na kama tunafanana na Mungu, tutafanya maamuzi yanayohusu Mungu mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kwa sababu uamuzi ndio unaleta tofauti katika neno la Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Maamuzi tunayoyafanya ama decisions which we make ndizo zinaleta utofauti. Kwa sababu watu wa dunia watafanya maamuzi ya dunia, lakini sisi watu wa Mungu tutafanya maamuzi ya roho ambaye ni ya Mungu. Bwana apewe sifa. Elijah ama Elia hakufanya uamuzi kama prophets wa Baali, kwa sababu prophets wa Baali waliabudu Mungu wa dunia. So they made a decision of the world. Bwana apewe sifa. Lakini Elijah alifanya uamuzi wa kiungu ama uamuzi unaohusiana na Mungu. Bwana apewe sifa. Ambapo leo hii Mungu anahitaji katika safari ya wokovu maamuzi tunayofanya yakuwe maamuzi inayomuhusu. Amen. Isikuwe maamuzi ya kawaida, isikuwe maamuzi. Elijah angefanya maamuzi kama ya watu wa dunia, maybe Baali ndiye wakatambulikana kama Mungu, lakini kwa sababu alimhusisha Mungu katika yale maamuzi, Mungu mwenyewe naye akajidhihirisha kwake, hakumwaibisha. Alibaki peke yake akiwa ndiye prophet wa Mungu. Hapo mbele chapter 16 hapo ukirudi unaona ya kwamba chapter 17 Elijah prophesied kwa ukame utakaokuja miaka, kwa sababu Israeli walikuwa wamegeuka. Na Mungu, huyu Mungu alisimama naye kutoka hiyo safari yote, akatuma kunguru wakamlisha, kwa sababu hakufanya tu uamuzi. Leo Bwana anahitaji usikue tu unafanya uamuzi kama watu wa dunia, usikuwe unafanya uamuzi kikawaida, ufanye uamuzi ambao Mungu mwenyewe anahusika. Nimekwambia kwamba Mungu mwenyewe ni roho. Amen. Mungu mwenyewe ni roho. Na kama Wakristo we need to live a spiritual life ndio tufanane na Mungu. Amen. We need to live a spiritual life ndio tufanane na Mungu wetu. Wakati mwingine nilikuuliza kwa nini neno la Mungu limedharauliwa sana? Because hatuna tofauti na watu wa dunia, tunafanana na watu wa dunia. Today Mungu anahitaji maamuzi unayofanya umuhusishe katika yale maamuzi, ndiyo asimame nawe. Bwana apewe sifa. Ndiyo katika safari hii hawe pamoja nawe, ndiyo ajidhihirishe kwako kana kwamba unamwabudu Mungu aliye hai. Bwana apewe sifa. Elijah akiwa amebaki peke yake, ilijulikana katika Israeli ya kwamba Mungu wa Elijah ndiye anafaa kuabudiwa. Naye leo hii Bwana anahitaji usimame na aufanye uamuzi ambapo yeye anahusika, ndiposa ijulikane unamwabudu Mungu aliye hai, unamwabudu Mungu anayetenda, unamwabudu Mungu aliyesimama na Elijah. Bwana apewe sifa. Isikuwa unamwabudu Mungu asiyetenda.
Isikuwe na muabudu Mungu asiyebadilisha. Bwana apewe sifa. Because the life Mungu. Nani ananipata? Bwana apewe sifa sana. Maamuzi ambapo Mungu unamuhusisha Mungu. Unajua Baali walijenga madhabahu kama Elijah. Madhabahu kama ya Elijah. Wakatoa sadaka kwa Mungu wao. Elijah akatoa kwa wake. Nasema nini hapo? Kama unasema umeokoka, jua hao wanaoenda kinyume na maisha yako bado wanafanya sadaka, they sacrifice to their God ili usifaulu. Wanatolea Mungu wao sadaka ndio maisha yako yaangamie. Lakini leo hii Bwana anahitaji uamuzi unaofanya katika safari ya wokovu, maamuzi unayoyafanya ukuwe umemhusisha Mungu, ikuwe tu, isikuwe maamuzi kama ya kawaida, isikuwe maamuzi inafanana na watu wa dunia. Ufanye maamuzi ambayo Mungu mwenyewe anahusika, ndiposa ijulikane kwako ya kwamba unaabudu Mungu aliye hai. Bwana apewe sifa. I believe kila mtu anahitaji maisha mema. Sisi kama Wakristo tunahitaji maisha mema. Sisi kama Wakristo tunahitaji kumtumikia Mungu ili atupe tunachomiliki. For he says, yeye ni mmiliki wa kila kitu na tumuombe tutakalo. Kama umemhusisha katika maamuzi yako, huwezi muomba kunyime. Bwana apewe sifa. Kama Elijah alivyofanya, Elijah alimuomba Mungu atume moto. Biblia inasema ya kwamba katika ile alimwanga maji mara tatu, na alipoitisha moto uliteketeza ile sadaka, zile kuni, mawe mpaka maji. Bwana apewe sifa. The Lord we serve, hakuna jambo linaloshindikana kwake. Bwana apewe sifa. Kila jambo linawezekana kwake. Leo hii anahitaji maamuzi unayofanya umuhusishe, ndiposa kuwezeshe katika safari. Bwana apewe sifa. Ndiposa kuwezeshe katika ya maisha. Kama aliteketeza mpaka mawe, jiwe likachomeka likaisha. Bwana apewe sifa. Ni hili ambalo leo hii haliwezekani kwake. If you are serving this God, kama tunamtumikia huyu Mungu, tumuhusishe katika yale maamuzi tunafanya, ndiposa abadilishe. Bwana apewe sifa. Ndiposa ile maisha tu, ile maisha imeonekana kana kwamba huyu ni Alex kutoka ile boma isiyo na kitu, abadilishe. Kama aliteketeza mawe, moto ulioshuka uliteketeza mpaka mawe. Bwana apewe sifa. Huyu Mungu ateketeze hiyo mambo yao, hiyo kasumba yao wako nayo ya kwamba hao ni masikini, abadilishe ikuwe furaha. Bwana apewe sifa. If you involve God in your decisions, atabadilisha ile hali unaona tu ni ya kawaida, ile maisha tu unaona naishi tu maisha ambao wazazi wangu waliishi, naishi tu maisha yanayofanana na watu wengine, watu walio karibu nami, tunaishi maisha the same, lakini hiyo sio maisha ambayo Mungu anachagua. Bwana apewe sifa. Hiyo sio maisha ambayo Mungu anahitaji sisi wa Kristo tuishi. Anahitaji ya kwamba sisi wa Kristo tujulikane ya kwamba tunamtumikia Mungu aliye hai. Kama tutamuhusisha katika maamuzi yetu, Mungu ataonekana. Bwana apewe sifa. Kama tutamuhusisha katika maamuzi ambayo tutafanya, hatutakuwa Wakristo wa kawaida, hatutakuwa Wakristo wa mountain, tutakuwa Wakristo ambao tunamtumikia Mungu aliye hai. If I were you, ningesema imani kubwa sana. Bwana apewe sifa sana.
Kama Elijah alimuhusisha katika maamuzi aliyofanya na akajidhihirisha kwake, hata leo hii ni kwetu. Bwana apewe sifa. Leo hii ni sisi Elijah ambao ni sisi tumesalia tukimtumikia Mungu, ambao ni sisi tumesalia. The two prophets. Bwana apewe sifa. Ni sisi ambao tumesalia na ni sisi ambao Bwana anahitaji kututumia, ijulikane katika taifa, ijulikane katika huu mji wa Ruben ya kwamba tunatumikia Mungu aliye hai. Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayetenda. Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayebadilisha, ni Mungu anayejidhihirisha kwetu. Bwana apewe sifa sana. Sio Mungu wa kawaida. Sio ule Mungu anaabudu, Mungu anayeabudiwa hapa. Inafaa waelewe ya kwamba hiyo kanisa Alex anaenda, ningetaka hata mimi niende huko, kwa sababu huko ni kama ndio kuna Mungu. Bwana apewe sifa, kwa sababu ulimhusisha katika maamuzi yako. Hukufanya maamuzi tu, ulimfanya maamuzi ambapo umemhusisha Mungu. Amen. Hukufanya maamuzi ya kawaida, ulifanya maamuzi ambao Mungu mwenyewe amehusika naye. Ukimuhusisha haezi akakuaibisha, atafanya uheshimike, atakufanya wa kipekee, atafanya Ahabu akiwa mfalme alishuhudia, hata yeye alishuhudia kwamba Mungu wa Elijah ndiye anafaa aabudiwe peke yake. Na leo hii wewe ndiye Elijah inayezungumza nawe leo hii, nikikwambia kwamba inafaa ijulikane ya kwamba Mungu naye abudu ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa hata katika taifa. Amen. Hata katika taifa inafaa ijulikane ya kwamba Mungu naye muabudu ndiye Mungu astahiliye kuabudiwa. Bwana apewe sifa. Ama taifa haiwezi kukurecognize. Elijah alisalia peke Mungu, niye alisalia peke yake, na akiwa amesalia, taifa ikafahamu ya kwamba Mungu wake ndiye pekee anayestahili kuabudiwa. Ujumbe rahisi sana. Muhusishe Mungu katika maamuzi yako. Muhusishe Mungu ama make a spiritual decision. Nimesema Mungu ni roho. So husisha roho katika maamuzi yako, naye hata kuaibisha, atasimama nawe hata hali ikuwe ngumu aje, hata wakuache peke yako. Juu ni kawaida ya wanadamu. Walimwacha Elijah, lakini Biblia inasema ya kwamba kunguru walimletea nyama na mkate asubuhi na jioni. Bwana apewe sifa. Hata wakikuacha, God will provide for you. Hey, Bwana apewe sifa sana. Hata wakikuacha, hata wakikutenga, kama utamhusisha Mungu katika maamuzi yako, Mungu mwenyewe atakulisha. Amen. Mungu mwenyewe atakulisha hata hali ikuwe ngumu aje, hata uone nimefika mwisho, maisha yangu imefika mwisho. Kuna Mungu ambaye ulimuhusisha katika maamuzi. Mungu mwenyewe atakulisha, atatuma kunguru. Kunguru anakula nyama, lakini kunguru hakula nyama ya Elijah kwa sababu Elijah alimuhusisha Mungu. Nani atakayemuhusisha Mungu leo hii katika maamuzi yake? Mungu mwenyewe aidhihirishe kwake kana kwamba yeye ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa. Kama kanisa, katika maamuzi yetu inahitajika tumuhusishe Mungu ndiposa ijulikane hata katika taifa ya kwamba we serve a living God, we serve a God who was with Elijah. Tunamwabudu Mungu aliyemlisha Elijah, Mungu aliyejidhihirisha kwa Elijah ya kwamba katika taifa ya Israeli ni yeye peke yake anayestahili kuabudiwa. Si Mungu wa hai, si Mungu akuongoze leo hii uelewe ninachozungumza ya kwamba kama kanisa inafaa ijulikane ya kwamba tunamwabudu Mungu anayetenda, na inahitajika tumuhusishe katika maamuzi tunayofanya. Tusifanye maamuzi kama ya watu wa dunia.
Usifanye maamuzi ya kikawaida. Usikuje ibada kikawaida juu ni Jumapili. Eti because it's on a Sunday, acha niende ibada wasinione, acha waende niende waone nimenunua mpya. Hiyo si Mungu hahitaji hiyo. Mungu anahitaji umuhusishe katika maamuzi. Leo hii ninaenda katika madhabahu, Bwana nifungulie njia ya kazi mpya. Bwana nifungulie. Bwana apewe sifa sana. Katika mapato yangu iongezeke. Amen. Hii ndio mambo tunafaa tukue nayo. Asubuhi ukijipanga kuja kwa madhabahu. Unajua, acha niseme hili. Ukifanya maamuzi ya kawaida hata utakuja kanisa saa 6. Kwa sababu huna kitu ya kukuja kuambia Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini because kuna kitu unataka na Mungu. Kwa sababu kuna kitu unataka na Mungu, hata hutalala kama ni Sunday. Unajua pale kwa madhabahu iliambia Mungu pale kwa yale madhabahu nikikanyanga na ijulikane wewe ndiyo ulikuwa na Elijah, wewe ndiyo uliteketeza mawe. Sioni kama, sijui kama uko na hiyo picha, kama mawe itateketea, moto ukatoka mbinguni ukateketeza mawe, washa moto wako pale, hiyo jiwe utaiacha tu hapo. Lakini kwa sababu Elijah alimhusisha Mungu, hata washa moto na utupe maji, moto utazima. Amen. Lakini moto ulishuka ukalamba yale maji kabisa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu Elijah alimhusisha Mungu. Leo hii usitoke hapa tu kama Mkristo wa kawaida, usitoke kama mwanadamu wa kawaida. Bwana apewe sifa. Mhusishe Mungu katika mambo yako. Mhusishe Mungu katika ibada yako. Na hayo mambo, hiyo hali iliyo ngumu, hata kama ni hii jengo tunahitaji, tumuhusishe Mungu pale. Amen. Tumuhusishe Mungu pale, na Mungu mwenyewe atatengeneza njia. Alitengeneza njia katikati ya bahari. Wana wa Israeli waliona wamefika mwisho, lakini wakamgeukia na Mungu mwenyewe akatengeneza njia. Amen. Katika mawe Musa anaambiwa na Mungu, enda ukaekelee fimbo yako kwa yale mawe, na katikati ya mawe kukatoka maji. Bwana apewe sifa. Kama mawe itatoa maji, ni nini lisilowezekana kwa Bwana? Leo hii uamue katika kila jambo lako utamuhusisha Mungu. Kama kanisa, kila jambo utamuhusisha Mungu, naye atafungua njia hata pasipo na njia. Hata ukifika mwisho, Mungu atafungua njia. Nothing is impossible to our Lord. Bwana apewe sifa sana. Hakuna lisilowezekana kwa huyu Mungu. Kama mawe inatoa maji, mawe inatoa maji. Ulize mwenzako, mawe inatoa maji, mawe inatoa maji. In the wilderness kulitoka maji. Bwana apewe sifa. Wana wa Israeli wakifika mwisho kulitengenezwa njia, bahari ikawaondokea wapite. Hiyo bahari litakuondokea, hiyo bahari litatuondokea. Wana mountain nasema hiyo bahari litatuondokea. If we involve our God in the decisions we make, katika maamuzi tutakayofanya, kama tutamuhusisha Mungu, hiyo bahari itatuondokea kwanza tupite. Amen. Maji yatasimama, wana mountain wapite. Ai, nani anaamini hili? Maji yatasimama nipite. Hey, tuseme hili kwa imani, maji yatasimama nipite. Ai, maji yatasimama nipite salama. Bahari itatulia, mtu wa Mungu apite. Bwana apewe sifa sana, kwa sababu amemhusisha Mungu katika maamuzi yake. Amen. Majaribu yote yanayokuja kwetu tunayaweza.
Mungu anaachilia jaribu ambalo anajua unaliweza. Alimwambia Shetani, nimekuruhusu fanyia Ayubu chochote unachotaka, lakini usinguze maisha, roho yake, maisha yake usianguze roho hivi, usinguze. Yaani usinguze Mungu. Tunasema Mungu ni roho. Usinguze Mungu. Ukinguza roho yake umeninguza. Bwana apewe sifa. Mambo yote utapitia, lakini hawakuwezi kama utafanya maamuzi unayohusisha Mungu. Bwana apewe sifa. Sijui ni jambo gani hilo ambalo unaona ni ngumu. Bwana apewe sifa. Sijaona kama inaweza fikia hiyo ya Elijah. Unajua kuna siku moja, acha niwaambie hili, last Saturday nilifika hapa mwendo wa saa 7 hivi, na nilikuwa nimetoka Kayole na nilitembea mguu nikavuka hapa Ndoni hapa hivi. Nikiwa hapo hiyo station iko hapo, ni hiyo tulikuwa saa 6 hapo hivyo, hiyo masaa nilipata mama alikuwa amekaa hapo anaomba. Nikifika nikasikia nisaidie. Nilijiuliza, si ndilo ilifanyika kwa kina Petro walipokuwa naenda kwa madhabahu? Mama alikuwa amewekwa hapo nje. Kwa nini sina imani kana kwamba huyo mama anaweza msaidia atembee? Sana sana sikuwa nataka kuongelea hiyo. Nilikuwa nataka kukuambia kila uamuzi unayofanya muhusishe Mungu. Bwana apewe sifa. Mungu anatupa watu kama hao tuwasaidie. Amen. Usimuonange tu hii maisha yake ni ya kuomba. Fikiria huyo mtu. Huyu Mungu anaweza kutumia. Bwana apewe sifa. Usijione eti wachungaji ndio wamepewa hiyo neema. Hata ujichukulie kama Petro. Naweza saidia hii maisha. Huyu kiwete aingie kwa madhabahu aanze kumtumikia Bwana. Hiyo ndio kazi Mungu ametupa. Tuhubirie watu wabadilike, wamjue Mungu. Amen. Unakaa kwa akili yako ukijua Mungu wa Elijah, Mungu aliyemsaidia Elijah, ikajulikana katikati ya taifa ya kwamba Mungu wake ndiye anafaa kuabudiwa. Ujue kwamba unaubeba huyu Mungu tu, hajabadilika. Huyo tu aliyekuwa na Elijah, huyo aliyemwezesha Elijah, ikajulikana katika taifa ni yeye, ni yeye anafaa kuabudiwa. Hata leo hii ni yeye umebeba. Na muhusishe katika maamuzi yote unayofanya. Bwana apewe sifa. Muhusishe maamuzi yote unayofanya. Na zaidi ya yote nitaongezea hapo kwa ibada. Usichukulie ibada ni ya kawaida. Usichukulie ibada Jumapili. Usichukulie ibada hai. Kuwa na jambo na Mungu. Mungu leo hii I need a promotion kwa kazi yangu. Mungu leo hii naenda kwa madhabahu. Juu hiyo rent ni mimi nataka nilipange. Hatuna watu kama hao. Hiyo rent ni mimi nataka nilipange. Mungu naenda kwa madhabahu uniwezeshe. Hiyo 10K isikuwe issue kwangu. Bwana apewe sifa. Inafaa mambo kama hayo tunamhusisha Mungu. Naenda kwa ibada juu ya hii. Na Mungu mwenyewe atajidhihirisha kwako. Amen. Mungu mwenyewe hata kuacha. Mungu mwenyewe atasimama nawe. Hata uone, wakati mwingine nisema before success ni lazima upatane na mlima. Mlima huu ndio mlima Elijah alipatana nao, ya kwamba sasa Israeli inafaa ijue Mungu wake ndiye anafaa aabudiwe peke yake.
Nawe hapo usiregee, hapo ndio unafaa ujikaze sasa. Ujue after huo mlima kuna mteremko, after huo mlima kuna mazuri. Bwana apewe sifa. After huo mlima na itajulika, Mungu hataniaibisha. After huo mlima Mungu atasimama nami. After huo mlima na itajulikana ya kwamba huyu Mungu ni wa ukweli, Mungu wangu ni Mungu wa ukweli. Bwana apewe sifa. Na itajulikana ya kwamba Mungu wangu ni Mungu wa kweli. Nataka niongezee hapo kwa kanisa. Sisi kama mna mountain tunafaa tufanye maamuzi ambayo tunahusisha Mungu, ndiposa huyu Mungu mwenyewe ajidhihirishe kwetu. Amen. We should be recognized in national rank. Bwana apewe sifa. Inafaa katika taifa tujulikane. Kuna kanisa iliyoko Ruben uko Ngeto inayoabudu Mungu wa kweli. Bwana apewe sifa. Kuna kanisa iliyo huko. Hebu kama taifa tuende tukaulize Mungu anasema nini. Bwana apewe sifa. Hebu kama taifa tuende tukaulize Mungu anasema nini. Tusichukulie kawaida. Tujue kwamba tuna Mungu aliyekuwa na Elijah, Mungu aliyemtetea Elijah, Mungu aliyejidhihirisha kwa Elijah, ndiye tunaabudu. Na inafaa tufanye maamuzi ijulikane ya kwamba Mungu wetu ndiye anafaa kwa Mungu wetu, hata taifa inafaa ijue tunaabudu Mungu anayetenda, Mungu anayeamurisha na linatendeka, Mungu anayeponya. Amen. Viwete wanaletwa na wanapona. Naona ya kwamba yule mwanamke alimuuliza Elijah, umekuja kuleta mabaya kwangu? Kwa sababu Elijah waliishi naye na baadaye mwana wa huyo mwanamke akafa. Elijah alimchukua akapanda naye katika chumba alikuwa naishi, na alipomrejesha mtoto, mtoto alikuwa hai. Bwana apewe sifa. Amen. Hata wakiwa katika hali ya ICU, yafaa waletwe na wapone kwa jina la Yesu Kristo. Because there is a Lord here. Hatuabudu Mungu wa kubahatisha. Ai, nani atasikia hilo? Hata wakiwa kwa hali gani, hii ndio inafaa ikuwe referral. Bwana apewe sifa sana. Hii ndio inafaa ikuwe referral. Tukimhusisha Mungu katika maamuzi yetu, wataleta wafu na watafufuka. Amen. Wataleta viwete na watatembea. Hai. Bwana apewe sifa sana. Vipofu wataona, kwa kuwa tunaabudu Mungu aliyekuwa na Elijah, aliyeteketeza mpaka mawe. Amen. Mhusishe Mungu katika maamuzi yako. Maamuzi unayofanya, mhusishe Mungu, naye atatengeneza njia, naye atafungua njia. Hata ubaki peke yako, mwamini huyu Mungu atafungua njia, kwa sababu wanadamu watakuacha. Kwanza ukiingia katika hali hiyo, hali ngumu, utawapigia simu, watapotea. Ukiwa kwa hiyo hali ngumu, utawapigia simu, hawatazishika, kwa sababu huyo ni mwanadamu. Lakini ukisalia kwa Mungu, Mungu mwenyewe atatengeneza njia. Katika hiyo hali ngumu kutakuwa na njia. Bwana apewe sifa. Katika hiyo hali ngumu ndiyo Bwana atakutetea. Katika hiyo hali ngumu uliobaki peke yako, ndiyo Bwana atakaofungua njia. Na mataifa ishuhudia kwamba unaabudu Mungu aliye hai. Sijui ni jambo gani ambalo limekuwa ngumu kwako. Sijui ni lipi ambalo limekuwa ngumu. Sijui ni lipi ambalo linakulemea. Lakini leo ndio siku Bwana amenituma nikuongeleshe. Usikie sauti ya Bwana katika maamuzi ya hiyo hali ngumu, muhusishe Mungu. Katika hiyo hali ngumu unaopita, muhusishe Mungu.
Amen. Usifanye maamuzi kulingana na watu wa dunia. Usifanye maamuzi ati rafiki amekuambia hii ni nzuri. Fanya maamuzi ambayo umehusisha Mungu, na katika hiyo hali utamuona. Bwana apewe sifa. Katika hiyo hali unayokulemea utaona Mungu akitengeneza njia, utaona Mungu akifungua njia, utaona Mungu akikuinua, utaona Mungu akikuheshimisha. Bwana apewe sifa. Mungu mwenyewe atajiheshimisha kupitia kwako, atajiheshimisha kwa sababu ulimuhusisha. Hiyo hali inayokulemea, hiyo hali imekuwa tatanishi, muhusishe Mungu. Mwambie leo hii, Bwana, hii hali imenilemea na ndio nahitaji nikuone. Simama na mguu wako. Katika hii hali Bwana, ndio nahitaji nikuone. Ni wewe unayojua hiyo hali. Muhusishe Bwana. Maamuzi unayofanya muhusishe Bwana leo hii. Mwambie Bwana, katika hii hali Bwana ndio ninakuhitaji. Nifungulie njia Bwana. Mwambie Bwana tu nifungulie njia. Mwambie Bwana uliyejidhihirisha kwa Elijah, leo hii na ujidhihirishe kwangu. Leo hii Bwana na ujidhihirishe kwangu. Nani anatainua sauti yake kwa Mungu amwambie Bwana, yale imekuwa ngumu Bwana, yale imekuwa ngumu Bwana. Bwana nakuhitaji, jinsi ulijidhihirisha kwa Elijah ya kwamba ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa, jidhihirisha kwangu leo hii. Inua tu sauti yako mbele za Mungu. Mwambie Bwana jidhihirishe kwangu. Mwambie Bwana jidhihirishe kwangu leo hii. Bwana jidhihirishe kwangu mfalme. Bwana jidhihirishe kwangu Bwana. Hali imekuwa ngumu Yesu. Hali imekuwa ngumu baba yangu, jidhihirishe kwangu. Usisahau kuombea madhabahu. Bwana jidhihirishe katika madhabahu. Ya kwamba tunamwabudu Mungu aliye hai, ya kwamba tunamwabudu Mungu aliyekuwa na Elijah.
Ni nani huyu muonaye mtu wa nne ndani ya moto? Ni nani huyu nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Inamisha kichwa chako na umuulize Bwana, mpaka lini nitapitia haya? Make spiritual decision. Kule Karmeli ulikuwa mkutano mkubwa wa miungu ya Baali na Mungu aliye hai. Wakafanya mkutano waelewane ni Mungu mgani huyu anajibu maombi. Ulikuwa mlima wa Karmeli. Kule kulikuwa na Shadraka na Meshaki na Abednego. Uamuzi ukafanywa pale kwa moto. Mfalme akajua kuna mtu wa nne anaonekana ndani ya moto. Wakati wa taabu ukiamua uamuzi wako leo, mtu wa nne anakuja na atakushika mkono. The fourth man, the fourth person taonekana kule kwa moto. Mikutano hiyo ya Prophet Elijah na miungu ya Baali ilifanywa katika mlima kama huu, mlima wa Karmeli. Wakaja watu hao wote wakitaka kujua Mungu wa kweli ni nani huyu Mungu. Wakawa na zaka zao za kutoa, lakini Mungu alipokuja kule Karmeli akajibu Elijah, na miungu hiyo ya kienyeji ikanyamazia watu hao. Make spiritual decision. Invite God in your decision. Safari yako itakwenda.
Sawa, maisha itakuendea salama, maisha itakuendea salama. Muhusishe Jehova katika hatua zako, ikawa ni kwa ndoa, muhusishe Jehova. Ikawa ni kule kazini, muhusishe Jehova. Mtu wa nne,
Ni nani huyu nimuonaye tuaine ndani ya moto?
uliza Bwana, mpaka lini? Mpaka lini?
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza,
Simama na miguu yako, inua mikono yako juu, mwambie Bwana, ninapoondoka, ninapoachana na haya madhabahu na kwenda, Bwana nisaidie.
unaweza, unaweza, Yesu unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, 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 hakuna kama wewe, unaweza,
Inua sauti yako, mwambie Bwana unaweza. Kama ulijibu wakati wa Prophet Elijah, na ukajibu leo kwangu Jehova, nitamkia maneno ya baraka na amani.
unaweza, unaweza, Yesu unaweza, hakuna kama wewe, unaweza, Mungu wangu, unaweza, hakuna, unaweza, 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 hakuna kama unaweza, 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 hakuna kama unaweza, unaweza,
Nitamkia maneno ya baraka sasa.
Inamisha kichwa chako chini. Baba, nakushukuru kwa ajili ya uwepo wako wa leo. Asante kwa kumtumia mtumishi wako Prophet Elijah kuleta neno hili mahali hapa Bwana. Tumelipokea kuanzia sasa hivi kwamba kila mipango ambayo Mungu ishie milele tutaenda kupanga, Bwana tutaenda kukuhusisha nawe Bwana, ukatembee pamoja nasi. Usiende kuacha hata mmoja akateseke, usimwache katika mikono mibaya, wachawi na waganga. Watoto wako Bwana ambao wamehudhuria ibada ya siku ya leo, kwa wabariki na kwa waponye, walinde tena mpaka tutakapokutana mahali hapa katika mkutano huu, katika mlima huu wa Karmeli, kuwe na uamuzi wa moyo wa mtu. Asante Jehova Jina, maana unaweza. Kwa jina lako tuomba tukiamini.